Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha tuongee hii mambo imetokea. Kuna mambo imetokea, wacha tuongee juu yake. Mambo ambayo imetokea ni who to blame kwa huyu mwanamke ambayo imefanyika, mtu alimpeleka out akamwepa, akamwacha na bill ya 10K. To blame them or to blame chali? Tumsifu chali au tumsifu dem? Ni nani amefanya the right thing na nani amefanya the wrong thing between a lady and a man? Amepelekwa date, sijui amedate for how long. Ndio mimi niliwaambianga watu dating ni uchafu, dating ni usharati tupu tu. Dating ni kusomana tu mfuko, mfuko yako iko vipi? Hiyo ndio lengo ya dating. Simple like that. Hakuna kitu yote dating inaleta. Dating ni kusomana tu mfuko. So who to blame? Ule amekataa kulipa 10,000 bill au ule aliitisha hiyo chakula? Alafu pia nikiangalia hiyo picha mwanamke wanaweka, si kuna tattoo? So mwanamke wa tattoo na date ya nini? Umekosa watu wa kudate, una date mtu kuna tattoo. So next time mtu yeyote ambao ana date dating au mtu yeyote anataka kudate, unajua ukitisha chakula, tisha chakula ambao unajua utakula, au tisha chakula ambao
Wewe nimekutembelea baba yangu.
Saa hii sana.
unaweza lipa, au tisha chakula ambao unajua uta afford.
Umenitembea umetoka baba. Wewe unajua unakuanga mwanaume kwa wanaume. Wengine wanakuanga wagumu.
Pole, saa hii ni asubuhi bado hatujaanza.
Usitishe chakula kwa sababu umetishwa date.
Haya, mimi hao watu wamenikalia sana kwa nyumba yule tajiri yangu tangu wakati venye ulinisaidia pale nikiwa na wewe Seven Seas mpaka saizi sijaua mimi siku nyingi.
Angalia tu uchumi vile iko. So hiyo kitu ndio watu waangalie kitu vitu. So hizo vitu lazima watu waangalie.
Shilingi 700,000
Huyo demu mimi na blame, mimi sijui ni blame nani, kwa sababu mimi mwenyewe si support dating.
yenye Kikuyu anaikimbilia sana.
So siwezi wa blame wote. Hiyo mimi naona tu ni usharati, lakini naona wanaume wengi wana support Chali sana. Naambia Chali ametudress vizuri, Chali ametupresent vizuri, Chali ametuona vizuri. So walipe deni. Kila siku wanajichocha hapo kwa TikTok, kila siku wanajichocha kwa social media, wanasema we can stay without a man. If I am working, I can pay my all bills. Why for man? Why I need for man? Ni nini natakia mwanaume? Kama wanasemanga ni kama ni ngono wanataka, wanaweza kununua ngono, wanaweza kubuy ngono, wanaweza kukodesha ngono, wanaweza rent ngono, wanaweza rent mtoto, wanaweza buy mtoto, wanaweza pata mtoto na njia yote, bora na make money, ako na pesa, anasema pesa itanunua kila kitu. So sasa hii pia hiyo pesa ilipe bill. Si wanaume watawake sasa waanze kusema huyo ni mwanaume aina gani, is not a gentleman, is not romantic. Na tena nasikia ni anaitwa Alan Blessing Ochieng, Ochieng mwenyewe, Ochieng mwenyewe, Ochieng mwenyewe. Yaani siku hizi Wajaluo wameanza kuingiza mademu viboko, wamezoea ni hao ni wakutoa, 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 alafu wakabila zao wanawaachia bure, alafu ikikuja kwa Mjaluo anaweka gharama, lakini ikikuja kabila zao wanaweka cheap. So Wajaka pia siku hizi wameanza kukataa. Basi it's good Ochieng, a good job Ochieng.